Tafuta kamtaji, tengeneza chapati, tengeneza maandazi. Amka, pika maandazi mapema, tembeza kwenye ndoo, pitisha nyumba kwa nyumba. Watoto wanaoenda shule watanunua, utapata hela. Ukirudi tena, angalia unachoweza kufanya. Kama ni kuuza mkaa hapo nyumbani, uza. Kama ni genge, tengeneza. Milango yako itafunguka. Wewe kesho ni mke wa mtu, lakini ni mke mvivu. Mke mvivu. Nyumba itakushinda mwanangu. Ndio maana kanisani pia ukienda ni mzigo. Chama cha wamama utoe ada, utatoa. Utatoa kupitia nini? Kazi hutaki. Mungu anataka afungue njia yako, milango yako. Milango yako ifunguliwe mwaka huu kwa jina la Yesu. Mungu anataka afungue milango yako mwanangu. Haya mambo nakwambia ni makali, lakini yanakuonya. Ni hata kusaidia. Na ukiyasikia haya, kesho hautakuwa hivyo. Na utaanza kufurahisha moyo wa wazazi wako. Utafurahisha pia na kanisa. Maana wakiitwa wenye zaka ndio unaenda mbele. Wenye sadaka ndio unatoa. Wenye michango wa vijana kwa mama unatoa. Kwenye jamii michango mingine unatoa. Kwenye maombi unaomba. Kwenye kazi ya Mungu upo. Ukifanya haya unafurahisha moyo wa Mungu. Kama vile ambavyo Koreshi alifurahisha moyo wa Mungu akasema hivi, nitakwenda mbele zako na kufungua milango mbele yako. Alimwambia Koreshi, kwani alifurahisha moyo wa Mungu. Huu ni mwaka ambao lazima ufurahishe moyo wa Mungu ili Mungu afungue milango mbele yako. Na kama hujaamua kufanya kazi ya Mungu ukamfurahisha Mungu, sahau milango kuwa mbele yako. Mungu hawezi kufungulia milango ili kesho uwe mwiba kanisani. Mungu hawezi kufungua milango ili kesho uwe mwiba kanisani. Ukaanza kuwatukana wachungaji, hawana hela, hawana magari, hawana majumba. Mchungaji amekukeshea miaka na miaka anakuombea Mungu akubariki. Unabarikiwa, unahama kanisa kwa sababu hakuna wenye hela kama yako. Wewe ni maskini wa mwisho. Kama hizo hela ulipata kwenye ile madhabahu na huko nako kwenda, hiyo madhabahu ikukubariki kwa namna yote, ndio unaenda kuibariki kule. Mungu atarudisha zile hela zote kule kwa wale wanaofanya kazi. Kama ile kanisa ambako ulikuwa unaimba ndio huduma yako imeanzia pale, na ukaondoka kwa ujeuri, unaisema vibaya madhabahu, huyo huduma ya uimbaji Mungu ataitoa kwako, atahamisha kwa mwingine, alafu utabaki sklepa. Kila ukiimba unaonekana unatukana watu kabisa. Hiyo milango yako ya uimbaji itafungwa, maana huna adabu. Mungu atairejesha kwa watu wengine, kama ambavyo alihamisha ufalme kutoka kwa Sauli kwenda kwa Daudi. Mungu hashindwi. Anaweza akahamisha kwako akapeleka kwa mtu ambaye hatajulikani, hata kuimba hawezi kama mimi, na nikaimba vizuri kuliko wewe. Kwa hiyo Mungu si mwanadamu. Rudi uchape kazi. Mungu anataka afungue milango mbele yako. Hii ni sauti inapiga kelele. Ndio maana vingine nimeviacha. Nimeongea tena tu mambo mawili. Mungu anataka afungue milango mbele yako my friend. Milango mikubwa, milango mizuri, milango yenye neema, milango yenye heri, milango ambayo kila mtu anasema naam, fulani amebarikiwa. Baraka ambazo hazina huzuni, baraka ambazo hazina majuto, baraka ambazo hazina kelele. Kila mtu anasema huyu ni Mungu na huyu ni Bwana. Yes. Jamii yote inasema huyu acha abarikiwe, ni haki yake abarikiwe. Kwa nini? Wanajua historia yako, wanajua background ya kwako, wanajua wasifu wako wa maisha, wanajua chimbuko lako, ulivyotoka, ulipo na unapokwenda. Mungu yupo, anataka aende mbele yako. Jamani, si kama unanisikia ndugu yangu mtazamaji, yaani nasikia sauti, Mungu anaenda mbele yako. Huu ni mwaka Mungu anaenda mbele yetu kufungua milango,